Asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo yetu haya hapa ya jioni, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Tunachambua huko, tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Na jioni yetu hii hapa leo, mpenzi mtazamaji, tuanzie kule nchini Urusi ambapo tunaambiwa kwamba Urusi imeishutumu Marekani kuhusika na shambulizi la Crimea. Serikali ya Urusi imeishutumu Marekani kuhusika na shambulio lililotokea katika rasi ya Crimea inayodhibiti iliyosababisha vifo vya watu wanne na wengine zaidi ya 150 kujeruhiwa. Akinukuliwa na shirika la TASS, msemaji wa serikali ya Urusi amesema kwamba wanajua dhahiri kabisa nani hasa ambaye amehusika na shambulio hilo, nani aliyelengwa na makombora hayo ya teknolojia ya kisasa, na kwamba si Ukraini ambayo imehusika katika mashambulio hayo. Bila kupindisha kauli, msemaji huyo alinyoshea kidole serikali ya Marekani kwa kile alichokisema ni kuhusika moja kwa moja katika operesheni hiyo ambayo imesababisha raia kupoteza maisha, jambo ambalo haliwezi kufumbiwa macho na taifa lake. Wanasema msemaji huyo ameongeza kwa kusema kwamba muda utatoa majibu ya hatua itakayochukuliwa na Urusi kufuatia mashambulizi hayo. Wanasema siku ya Jumapili, wizara ya mambo ya nje ya Urusi pia imemwita balozi wa Marekani mjini Moscow kwa mahojiano. Ikulu ya Urusi Crimea imedai kwamba Washington haitoi tu silaha kwa Kiev, lakini pia wataalamu ambao wanasaidia kusimamia ufyatuaji wa makombora ya masafa marefu kwa ustadi zaidi wanatoka hapa hapo Marekani. Katika hatua nyingine, huko katika mkoa wa kusini mwa Urusi kumetangazwa siku 3 za maombolezo baada ya mauaji ya watu 20 wakwambia kulikofanya wapiganaji wenye itikadi kali. Wengi waliuawa ni polisi katika kile kinachotazamwa kama ni ushambuliaji wa malipizi ya kupangwa katika mji miwili tofauti. Nje ya taifa hilo, Umoja wa Ulaya umeidhinisha mpango wa kutumia awamu ya kwanza ya faida iliyotokana na mali za Urusi zilizozuiliwa kwa msaada wa kijeshi kwa Ukraini, ikiliweka kando anakwambia mpinzani wa Hungary katika hatua hiyo. Wanasema katika hatua za mapema siku ya leo, mkuu wa sera ya kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell ametangaza kuwa umoja huo umebaini njia ya kutumia fedha hizo kununua silaha pamoja na misaada mingine kwa Ukraini bila kuhitaji ridhaa ya Hungary, ambayo anakuambia mwanzo wa faida ambayo ni karibu euro bilioni 1.4 inatarajiwa kuwa ni tayari kwa matumizi katika juma lijalo. Na tunaambiwa Umoja wa Ulaya umeridhia vikwazo vipya dhidi ya Urusi. Mataifa ya Umoja wa Ulaya yameridhia juu ya nyongeza ya vikwazo vipya dhidi ya Urusi kutokana na vita vyake nchini Ukraine. Wanasema ngwe hii ya 14 ya vikwazo vya Umoja wa Ulaya dhidi ya Urusi ni pamoja na kupiga marufuku uingizwaji upya wa gesi asilia ya kimiminika ya Urusi katika mataifa ya Umoja wa Ulaya na kutumia mataifa ya nje ya umoja huo. Kadhalika, unatoa vitendea kazi zaidi katika kukabiliana na ukwepaji wa vikwazo pamoja na kulenga nyongeza ya watu 116 binafsi pamoja na taasisi nyingine zenye kushiriki hatua ovu dhidi ya Ukraini. Na kiongozi wa Taiwani amesema kwamba China haina haki ya kuandamana. Rais wa Taiwani amesema kuwa China haina haki ya kuwaadhibu watu wa Taiwani kutokana na maoni yao ya harakati zao. Hii ni baada ya Beijing kuwaonya watu wale walioita wafuasi sugu wanaunga mkono uhuru wa kisiwa hicho kwamba huenda walikumbwa na adhabu ya kifo. Lai amesema kuwa demokrasia sio chanzo cha uhalifu bali ni utawala wa kibabe ndio uhalifu. Kiongozi huyo ameonya kuwa mahusiano kati ya pande hizo yataendelea kuzorota ikiwa China haitaitambua Jamhuri ya China ambayo ndiyo njia rasmi ya Taiwani ya kufanya mazungumzo pamoja na serikali halali ya Taiwani iliyochaguliwa kidemokrasia. China inadai kuwa Taiwani ni sehemu ya himaya yake na imekata kufuta uwezekano wa kutumia nguvu ili kuchukua udhibiti wa kisiwa hicho.
Na tukaangalia ambayo yanaendelea kule nchini Kenya, ambapo tunaambiwa kwamba serikali ya Kenya imeruhusu maandamano siku ya kesho, lakini kwa masharti. Serikali ya Kenya imesema kwamba itaruhusu maandamano yaliyopangwa ya kupinga mswada wa sheria ya fedha nchini kote iliyopangwa kufanyika siku ya kesho Jumanne. Katika hatua hiyo ni nadra, waziri wa usalama amesema siku ya leo kwamba wale wanaotaka kuandamana wanaweza kuendelea na mipango yao kwa sharti la kuzingatia sheria. Maandamano hayo yaliyoanza wiki jana yanapinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 unaopendekezwa ambao wanasema ni wa kibabe na utawatwika Wakenya mzigo zaidi ya ushuru. Serikali ilijaribu kusalimu amri, lakini waandamanaji walisema kwamba wanataka mswada wote uondolewe na sio nakwambia kuhaririwa tu. Watu wawili wameripotiwa kuuawa hadi hivi sasa. Serikali ya Kenya itaheshimu, kutetea na kukuza na kutimiza haki ya kikatiba isiyoweza kuondolewa ya kila mtu kwa njia ya amani na asiye na silaha ya kukusanyika. Na hapo hapo nchini Kenya tunaambiwa kwamba maafisa takriban 400 wa polisi wa Kenya wameondoka kwenda Haiti. Rais wa Kenya William Ruto amewaga maafisa 400 wa polisi wanaotarajiwa kuondoka na kuongoza ujumbe unaunga mkono wa Umoja wa Mataifa kukabiliana na ghasia za magenge nchini Haiti, afisa wa serikali pamoja na chanzo cha polisi wamesema. Taifa hilo la Afrika Mashariki limejitolea kutuma polisi karibia 1000 ili kuleta utulivu nchini Haiti pamoja na vikosi kutoka katika nchi nyingine kadhaa, lakini anakuambia kupelekwa kwao kumekumbwa na matatizo ya kisheria. Hata hivyo, Ruto amekuwa akiunga mkono misheni hiyo ya shauku na maafisa walisema kwamba weekend kwamba vikosi vingeondoka siku ya Jumanne kesho. Wanasema kutumwa huko kumeidhinishwa na azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mwezi Oktoba na kucheleweshwa kwa uamuzi wa mahakama ya Kenya mwezi Januari. Mahakama ilisema kwamba utawala wa Ruto hauna mamlaka ya kutuma maafisa nje ya nchi bila makubaliano ya awali ya nchi mbili. Wakati serikali ikipata makubaliano hayo ya Haiti mwezi Machi, chama kidogo cha upinzani kiliwasilisha kesi mpya katika jaribio jingine la kuyazuia. Nchi nyingine ambazo zimeonyesha nia ya kujiunga na misheni hiyo ni pamoja na Benini, Bahamas, Bangladesh pamoja na Chadi. Na hapo hapo nchini Kenya tunaambiwa kwamba maafisa takriban 400 wa polisi wa Kenya wameondoka kwenda Haiti. Rais wa Kenya William Ruto amewaga maafisa 400 wa polisi wanaotarajiwa kuondoka na kuongoza ujumbe unaunga mkono wa Umoja wa Mataifa kukabiliana na ghasia za magenge nchini Haiti, afisa wa serikali pamoja na chanzo cha polisi wamesema. Taifa hilo la Afrika Mashariki limejitolea kutuma polisi karibia 1000 ili kuleta utulivu nchini Haiti pamoja na vikosi kutoka katika nchi nyingine kadhaa, lakini anakuambia kupelekwa kwao kumekumbwa na matatizo ya kisheria. Hata hivyo, Ruto amekuwa akiunga mkono misheni hiyo ya shauku na maafisa walisema kwamba weekend kwamba vikosi vingeondoka siku ya Jumanne kesho. Wanasema kutumwa huko kumeidhinishwa na azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mwezi Oktoba na kucheleweshwa kwa uamuzi wa mahakama ya Kenya mwezi Januari. Mahakama ilisema kwamba utawala wa Ruto hauna mamlaka ya kutuma maafisa nje ya nchi bila makubaliano ya awali ya nchi mbili. Wakati serikali ikipata makubaliano hayo ya Haiti mwezi Machi, chama kidogo cha upinzani kiliwasilisha kesi mpya katika jaribio jingine la kuyazuia. Nchi nyingine ambazo zimeonyesha nia ya kujiunga na misheni hiyo ni pamoja na Benini, Bahamas, Bangladesh pamoja na Chadi.